Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ndio mdhamini wa ngumi Tanzania, na unaona kama tamasha kama hili ndio tunakamilisha uzito kuanzia hivi sasa. 90% imekamilika, bado kuingia uwanjani kumaliza mchezo. Lakini Watanzania wote mnaona Road One Pharmacy inafanya nini? Umati uliojaa hapa Road One Pharmacy, angalia kazi inayoifanya. Tayari vipimo vyote vimekamilika na kiafya tuko vizuri, tumemaliza mapambano yote, tumemaliza kupima uzito wote. Kwa hiyo kesho tukutane uwanjani Kinesi. Muone Watanzania wanafanya nini, mabondia wa Tanzania tuwapandishe chati waweze kwenda mbele. Wacheze nje ya Tanzania, sio Tanzania tu. Waende hata Ulaya huko, waende mbele zaidi. Ngumi kwa sababu kuhakikisha Watanzania wote waweze kusonga mbele. Vipaji viko vingi mtaani, ila watu hawawezi kuona vipaji viko wapi. Kwa hiyo sisi tunataka kufanya Tanzania Road One Pharmacy ni kusogeza vipaji vya Tanzania wote, kama kwenye upande wa ngumi wote wataenda mbele na watafanya kazi zaidi.
Yaani tuko wengi sio poa. Wanangu wewe, mabondia wanaenda kupigana kesho. Mimi kama Mandonga mtu kazi, nachoambia kauli moja tu, tuzingatie. Huwezi kuwa star kama unaogopa kupigwa mzee. Yaani huwezi kuwa star kama unaogopa kupigwa.
Unamuelewa Mandonga, lakini mnamuelewa?
Yaani lazima ukapigane, lazima upigane mpaka Yesu anazaliwa tena. Ili uhakikishe kwamba kweli mimi bondia nimeshinda kihalali, mimi bondia nimepigwa kihalali. Usitafute kona. Wewe kanipiga kaniotea koteaje sasa? Wewe umetoka kwenu mpaka unafika Kines, unapanda ulingoni, maana naamini unaenda kupigana. Leo unasema kaniotea, anakuoteaje? Hii bondia wa mchongo tuiache kitaani. Habari za kitaani tunaacha kitaani. Kesho tukae tukijua mapema, kila bondia asikatie muda, kila bondia ajue kama kesho Mungu akipenda naenda kufanya nini. Kwa hiyo siku ya kesho Mungu akipenda mimi mwenyewe nitakuwa Mandonga mtu kazi. Yaani japo mimi na kazi yangu, na kazi yangu sio kesho. Ila kesho nitakuwepo kwa sababu ya machampion wa Dar es Salaam, dabi ya kitaa, dabi ya Dar es Salaam. Nataka nione kesho. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Nikimaliza majukumu ya kesho na mimi nawahi kibarua changu mkoani Morogoro. Tarehe 25 mwezi wa 11. Kaa ukijua Mandonga na Saidi Mbelwa, kazi iko hapo. Yeye anajiita babu wa miaka mingi. Mimi sinaga habari nyingi. Mandonga mtu kazi ana slogan nyingi. Sasa tulitoka na See Never Die and Man Don't Cry tukaiacha. Tukaja na ngumi mchomoko kama tumelinda mke wetu, tukaiacha. Tukaja bondia na kutana tutampiga ngumi kama ngoma, tukaiacha. Sasa tumekuja na style nyinginewe na slogan mpya. Yaani tunakwenda na ngumi ndoige. Hiyo ngumi inayokata kona namna hii. Inakata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unakwenda dukani kununua vocha iko mgongoni hiyo. Na hiyo ngumi ikituma kama parapanda vile, haimwachi mtu salama. Kwa hiyo wajue kabisa Watanzania wote, kesho natoa support, nikimaliza support mapema na kula chuma na nawahi kibarua changu. Ila babu anaenda kutana na ngumi inaitwa Ndoige. Na kumpiga babu, hiyo sio ombi, sio hiari. Babu lazima apigwe tu. Kwa sababu kakariri. Babu ndio wa kitambo kakariri. Oh, Mandonga mtu kazi, mimi nitaenda kumpiga tu. Akaa akijua, akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu.
Wanamuita Karim Mandonga wanangu.
Oa!
Eh bana.
Wanangu sema nini? Sina mengi ya kusema. Nikisema mengi, mengine nitakosa kubakiza kipolo. Si unajua mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ngumi Ndoige inaenda kutumika Morogoro tarehe 25. Ila kesho mabondia wote mkapigane wanangu. Hamna ngumi ya mchongo, tukapigane. Tunapigana mpaka Yesu anazaliwa tena. Kesho hiyo. Asanteni sana, mabibi sana, big up na wakubali wote wadau wangu. Kuna mzee ana miaka 90 lakini anamkubali Mandonga mtu kazi kwa sababu ya nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu ni jambo jema kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, tuwe na nidhamu na nidhamu itakupeleka mbali. Hivyo sina mengi ya kusema, nilishafunguka yote. Nikirudia kama narudia mpira kwa kipa vile. Unajua mambo yakishakushinda unarudisha mpira kwa kipa. Mimi mzee lazima nikampige tu kivyovyote vile. Kwa sababu umri wake amepambana mapambano mengi, ana rekodi yoyote. Kwangu mimi kama kibarua mgunda tu mzee.
Yaani mimi nikipigwa kama nimekupiga na nikimpiga nimempiga tu. Ngumi ya Ndoige inamhusu mkoa wa Morogoro.
Tahadhari gani lakini ambao unakwenda nayo Karim Mandonga? Umezungumza sana lakini tahadhari gani ambao unakwenda nayo kuelekea katika pambano la tarehe 25?
Hakuna tahadhari, ni kupigana tu. Tahadhari maana yake nini? Tahadhari maana uoga, tahadhari maana unaogopa baadaye ukiulizwa unasema nini? We pigana tu. Linalotokea ndio linalokuhusu hilo mzee. Usiseme tu aliniotea kuoteaje. We pigana. Ikiwezekana mpaka ufie ulingoni. Ndio jukumu la mwisho. Ikiwezekana uzimie ukainuka ICU. Yaani hapo tunajua umepigana. Ila usiende kimchongo mchongo tu. Kwa hiyo mzee akaya akijua ni mjini Morogoro ni kupigana tu. Pu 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 imeisha.
Tutabaki kuwa vile ambavyo tumekuwa, na siku zote tunataka kuwa mbele ya kile ambacho tunakifanya, na sisi kazi yetu ni kuonyesha njia ili watu wengine waje wafanye. Kwa hiyo tunaonyesha njia, tumeonyesha njia kwenye mapambano makubwa, watu wamefuata. Sasa tunaonyesha njia pia kwenye mapambano madogo ambayo watu wanaibua vipaji vidogo ili viweze kusaidia kuchukua nafasi za wale mabondia wakubwa ambao sasa au muda wao wa kuendelea kucheza unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo watu waje waone kama siku ya kupima umati mkubwa kiasi hichi na mabondia majina yao kitaifa hawayajui sana. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hawa mabondia wanaocheza kesho ni mabondia wakubwa na wana vipaji, hivyo tuje tuwasupport kwa kuja kuwatazama. Kinesi itaandaliwa katika mazingira mazuri ambayo atakuwa na VIP ambayo itamruhusu kila mtu wa hadhi yake kukaa, lakini pia katika mazingira ya kawaida sambamba na ulinzi wa kutosha. Ya juu kabisa kutakuwa kati ya Hemedi Rashidi na Manchuga au Imani Bariki, alafu kutakuwa Gilbert Machupa na Isa Kichupa, alafu kutakuwa na Roja Mjeshi na Saidi Macho. Nimekupa tatu za juu.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.